Maureen, unatoka katika sekta hii na kweli wewe ni mweka hazina wa chama hichi cha wauguzi nchini Kenya. Sijui unakubaliana na kwanza na sentiments ambazo Mheshimiwa Jaldesa ameweza kuzizungumzia kuhusiana na idadi ya wanawake wanaofariki wakijifungua na watoto, na vile vile pia utuambie, je, sekta ya afya katika taifa la Kenya kwa sasa nyinyi kama wauguzi mnaitizama kwa mtizamo gani?
Asanti. Nakubaliana naye profesa kabisa kwa 100%. Maanake kuna changamoto sana kama sisi wauguzi ambao tunaipata sana sana kwa kuweza kuwahudumia Wakenya. Kwa mfano ametumia mfano wa kina mama na watoto. Maana tunasema katika dini yetu, community yetu kuwa mama ndio mtu ambaye tegemeo la jamii. Na hapo ndio unapata pia kuna uzazi na kuangalia jamii vile itaendelea, na hapo ndio pia nchi itaweza kuwa kuendelea pia vizuri. Changamoto iko kama sisi kwa wauguzi, manake pale chini tukipenda kama level 2, level 3 za health center and dispensary, utapata kuwa kuna changamoto ya wauguzi ambao ndio wako pale wanasimamia hizo health center na dispensary. Utapata kuna changamoto ni mtu mmoja tu ambaye amehitimu kuweza kuhudumia hawa wagonjwa. Utampata mtu mama amekuja ako na hii shida fulani ambapo hawezi kuhudumiwa pale chini mpaka kuwe referred. Lakini anapokuwa referred hakuna anayebaki pale kuweza kuhudumia wengine ambao wanaokuja. Katika hii hali utapata hali ya huu mgonjwa imedhoofika, kisha ataweza yeye mwenyewe kuaga ama mtoto kuaga kabla tuweze kufikia level 5 kule weza kuokoa maisha ya mama na mtoto. Sisi kama chama cha wauguzi tunasisitiza ya kuwa tunataka wauguzi wengi waweze kuajiriwa, wauguzi ambao wamehitimu wanaelewa vizuri kuhudumia hao wagonjwa. Hivi sasa utapata kuona wauguzi wengi wanaweza kwenda nje. Kwa sababu gani? Kwa sababu ya malipo duni hapa, vifaa vya kufanyia kazi hamna. Tumeweza kusema kama chama shida ambazo wauguzi wanazipata, lakini hatuoni serikali ikitilia maanani. Jambo lingine ni kuwa ningependa kuambia wanasiasa ambao hao ndio huo wanaahidi wa Kenya kiujumla.
Yuko hapa mmoja.
Na natumai anaisikiza na ataweza kujibu.
Ndiyo.
Kwa sababu huwa wanafika wanatuahidi mambo mazuri pale tuweze kuwapatia hizi kura, lakini wanapofika kwenye bunge hawatilii maanani yale aliyotuahidi.